Mbingu zinajua, mbingu zinajua kabisa kuna watu waliokata shauri. Mimi waga naambia watu, na sio mimi, ni maandiko yanasema. Mahali pekee ambapo Biblia inafurahi na kushangilia ni kuona mwenye dhambi anakata shauri. Biblia mzima inasema mbingu na malaika wanafurahia, wanashangilia kuona mtu mmoja amemkubali Kristo. Na tunachokifanya hapa, tumemwamini sasa, tunataka kuonesha mbele za watu kwamba kweli sisi tumeachana na mambo ya dunia na tunamfuata Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ndio hicho ambacho tunafanya hapa. Yaani tumeachana na ulimwengu, tumeachana na tamaa zake, tumeachana na upumbavu na uzinzi na uasherati. Sasa tunamkumbatia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Maana maandiko yanasema mtu akinitumikia na anifuate. Tunachokifanya hapa, tunamfuata Yesu sasa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tunaamua kumfuata Yesu. Na mtu akikwambia kumfuata Yesu ni rahisi, amekudanganya. Wewe mahali mtu anakuambia ushike msalaba wako, nafikiri ni rahisi. Mimi nakwambia sio ule msalaba ambao wa Katoliki wanavaa hapa, ni msalaba kweli kweli. Mtu anakuambia ujikane, unafikiri ni jambo rahisi? Ulikuwa unapiga bia mbili, anakuambia uache. Si rahisi, bia inajenga mwili. Sasa anakuambia usipige tena. Yaani unajikana. Amen. Unaamua kumfuata Yesu.
Amen.
Kujikana, unajikana wewe na marafiki pia watakukana ambao hawajakubali kuokoka. Wale ambao tunaona kama umekuwa mjinga, lakini maandiko yanasema wajapokuwa wajinga hawatapotea.
Amen.
Maandiko yanasema hivyo. Kwa tunachokifanya hapa, tunashuhudia hapo ulimwenguni na mbinguni kote ya kwamba tumemkubali Yesu na tumeamua kumfuata kabisa. Amina.
Amen.
Naomba mtu mmoja aisomee kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3
Sura ya 3.
mstari wa kwanza, anzia hapo tu.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hapo chini hapo maandiko yanasema mambo mengi. Labda ungesoma kidogo hapo chini.
Sawa.
Sisome vyote, soma tu vichache.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Ndio.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Amina. Baba Askofu, ishia hapo.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema hivi. Baada ya anasemaje baada ya kufufuka?
Anasema Kristo akishafunuliwa
Anza mstari wa kwanza. Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi yatafuteni yale yaliyo juu, kule ambapo Yesu yupo.
na Kristo.
Kitendo hicho ambacho tunakifanya hapa ni kufa na kufufuka pamoja na nani? Na Kristo.
Amen.
Sasa Paulo anajaribu kuambia kanisa la Wakolosai, baada ya kubatizwa sasa myatafute yale mambo ambayo yako juu, kule ambapo Yesu yupo. Amina.
Amen.
Kwa hiyo bidii yetu, mawazo yetu, nia yetu inafanya nini? Inaanza kutafuta mambo ya juu kule Yesu alipo.
Yes.
Ndio maana anasema hapa, sasa mambo ya ulimwenguni mnayaacha, tamaa zenu zote mnafanya nini?
Yeah.
Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Tamaa zenu mnafanya nini?
Yeah.
Mnaacha.
Ndio.
Uasherati mnaacha, uzinzi, umbea mnaacha. Tusipoacha hivi vyote kuja kubatizwa hapa, hatuna tofauti sana na mtu ambaye alienda swimming pool akaoga. Mnaelewa swimming pool? Yaani kama tujaacha chochote kabisa, ni sawa sana wale ambao wanaenda beach wanaoga. Maana ya maji kila mtu anaweza kuja kaoga hapa. Amina.
Amen.
Ubatizo unaweka una make sense. Ubatizo unakuwa na mantiki ikiwa kama umebadilika. Lakini tukibatizwa tu ili mradi tuonekane tumebatizwa, tutakuwa tumechosha mwili wetu bure. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama moyo umeshakubali, mwili si tatizo. Maana mwili unaongozwa na moyo.
Mioyo yetu ikikubali kabisa tumebatizwa na tumekubali kuacha ujinga, mwili si tatizo, si tatizo. Tunaweza tukavaa hivi tukajisitiri na baada ya ibada tukapiga vimini.